Okay, karibu. Siku ya leo tunaenda kuangalia namna gani unavyoweza kutengeneza best natural light portrait kwa kuwa tu na kamera yako na reflector. So kwa hiyo siku ya leo nitakuwa na dauupicha ambaye ndo mtu yuko nyuma ya kamera, niko na Belion photographer ambaye ndo anani assist na modo wangu ambaye ni Karen Vanilla. So karibu, tutaongelea tips chache ambazo zitakufanya uteke better natural light portrait kwa kuwa tu na kamera yako na reflector. Karibu. Okay, so tip ya kwanza ni kwanza kuangalia muda gani wa siku ambao ni mzuri kwa kushoot, kwa sababu kuna muda ambao ukishoot kwa vifaa vichache ulivyonavyo inaweza ikakuhitaji labda uwe technical zaidi. So ni vizuri kuangalia ni muda gani wa siku ambao unaweza ukakufanya ukapata portrait nzuri. Kwa watu wengi wanapenda kufanya portrait kwenye natural light photo, ya natural light kwa muda ule ambao unakuwa ni wa golden hour, ambao inakuwa ni kipindi cha sunset ama sunrise. Na kipindi kingine kizuri ni kukiwa labda ni siku inakuwa ni shady au cloudy, ambao yani ni siku ambayo inakuwa na mawingu. Kwa hiyo hiyo ni tip ya kwanza, angalia source yako ya mwanga ikoje kwa kuangalia wakati wa siku. Na kitu kingine ambacho kinaweza kusaidia hapo kama ni factor ya pili, inaweza ikawa ni kutumia enhancer yoyote ya light. Unaweza ukatumia karatasi jeupe, ukatumia kitu chochote ambacho kinaweza kubounce mwanga ule ule wa jua kurudi back to your subject, ambayo ni kwa kutumia vitu kama hivyo. Sasa nimesema kama karatasi ama reflector. Kwa hiyo hivyo vitu viwili ni concerning mwanga. Ukiweza kuvimaster hivyo utaweza ukatengeneza kitu kizuri sana ukatengeneza portrait nzuri sana kwa kutumia mwanga halisi au mwanga natural. Tip ya tatu ni maandalizi. As a photographer unatakiwa uwe unafanya maandalizi ya awali ya picha zako. Inatakiwa ni uwe una plan kabisa shoot yako kwamba nataka kwenda kushoot concept fulani, labda ni labda nature, labda unamhusisha modo wako na labda nature kama majani au maua. So unatakiwa uwe umeplan out shoot yako, gather inspiration kupitia sehemu mbalimbali kama ni Google, Pinterest, Instagram ama YouTube. Just gather concept ambazo zitakufanya wewe iweze wewe kukuguide wewe kwenye shoot yako. So preparation kitu cha muhimu kwa modo. Kama una modo afanye, anaweza kujiandaa kwa hair style ambayo labda wewe unaitaka ama kwa makeup ambao labda ulishaifikiria kwenye concept zako. And kitu kingine ni kuhakikisha kabisa vifaa viko fresh, labda kama lenzi zako unakuwa na lenzi zote unazozihitaji. Yeah. Kwa ujumla ndo hivyo, ndo vitu vichache ambavyo unatakiwa uwe navyo kama maandalizi kwa ajili ya kwenda kushoot a natural light portrait. Tip ya nne kwenye kufanya good natural light, kupata a good natural light portrait, ni kuwa na gears zinazo kusupport wewe kufanya portrait nzuri. Sawa, unaweza ukawa labda hauna kamera nzuri sana, lakini ni very important ukawa na lens zinazo support portrait. Kuna lens ambao basic zinakuja na kamera kama ni ile ya 18 to 50 mm. Ile ni lens basic, unaweza ukaitumia kwenye portrait, lakini haitakupa matokeo mazuri kama unavyotumia labda zoom lens kama hii hapa ya 75 kwa 300. Hizi zina hii lens ya 75 kwa 300 na prime lens kama ya 50 mm, 85 mm, 35 mm zinaweza kusaidia wewe ukapata bokeh ama a blurry background nzuri ambayo itasaidia subject wako wa pop from the background. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na gears nzuri, sana sana nasisitizia lens. Unaweza ukawa labda na kamera kawaida ya DSLR, lakini ukisha kuwa na lens nzuri kama za prime lens ama zoom, zinakusaidia wewe portrait yako zitoke ziwe na mvuto zaidi, subject yao imepop zaidi ya background. So kikubwa ni kuwa na gears zinazokusupport. Tipu nyingine ni vizuri ukawa na crew nzuri, kwa sababu crew nzuri itakusaidia wewe kupata kitu bora.
Kwa mfano kama crew ambao natumia mara nyingi, kama nashoot subject moja, mara nyingi nakuwa na model mzuri, model ambaye ana muonekano mzuri, yuko vizuri kwenye poses na pia yuko comfortable na kitu ambacho unamuelekeza, kwa sababu the more you connect with the model, the more unapata picha nzuri. Na kitu kingine pia ni kuwa na assistant ambaye anauelewa kidogo wa mambo ambao unayafanya. Kwa mfano siku ya leo nimekuwa na assistant wangu Belion ambao ni photographer. So as a photographer anajua kitu gani kizuri, anajua mwanga gani mzuri nitaupata atanipatia nikiwa nafanya labda shoot ya aina fulani. So vizuri ukawa na photographer mzuri. Na mwishoni pia uwe na makeup artist mzuri, ni mwanzoni I guess. Uwe na makeup artist mzuri, kama unataka akupe look ya aina fulani, atakupatia look ya aina fulani nzuri. Na pia yeah, sometimes kuna issue ya stylist, ila most of the time unaweza usiwe naye, lakini ukiwa naye pia ni bora. So stylist, assistant, makeup artist and model mzuri. Yeah.